Mtazamaji, jioni hii hali ya huzuni imeendelea kuigubika ama kugubika mtaa wa Runda mjini Thika baada ya baba kuripotiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwadunga kisu na baadaye kujaribu kujiua. Mwanamume huyo alijaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu na hata kunywa sumu. George Maringa ana taarifa hii kwa kina.
Katika jengo la Ikenye lililopo mtaani Runda mjini Thika, majirani wamejawa na huzuni. Hii ni baada ya mpangaji mmoja kwa jina James Kioho kuwa mhusika mkuu wa tukio lililowaacha wengi vinywa wazi. Amedaiwa kukatiza maisha ya mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 7 na msichana wa miaka 3 kwa kuwadunga kisu. Kulingana na majirani, Julius amekuwa na mzozo na mkewe kabla ya kuondoka kwa sherehe za Krismasi.
Nilisikia walikuwa nyumbani jana usiku, akakuja na wao kutoka nyumbani huko ni upande ya Nyeri. Juu hata huyo mama tulikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunaenda soko na yeye, lakini baadaye akaenda nyumbani. Sasa watoto walikuwa na huko Nyeri.
Na jioni ya Jumanne, James alirejea Thika na wanawe bila mkewe. Ndipo akamwandikia mamko ya rafa ya simu na kudai kuwa atajitoa uhai pamoja na wanawe.
Alikuja na watoto usiku, alafu akaandikia mama Steve, shosho ya kina watoto sasa ya mama Steve. Kawaambia atajiua na auwe watoto.
Na kama alivyokuwa ameahidi, James aliwaua wanawe kwa kuwadunga kisu na baadaye kujaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu, lakini hakufaulu. Na kisha akajaribu kunywa sumu na hatimaye akalipua mtungi wa gesi, lakini majirani wakafaulu kuuzima moto.
Akapeleka gasi akawakisha nini, akawakisha pasia za kitanda, zikashika moto na kuweka chini ya kitanda hiyo gas bado kama iko on, na akajidunga kisu na kalala kwa kitanda. So sasa pale tukasema hapana, sasa tuzime stima kule main na kila mtu ashike ndoo ya maji, tutube maji ndani, tumwage maji mpaka hiyo gasi kwanza ifanye nini, itulie, before tuvunje mlango. So tukashika, kila mtu akashika maji na ndoo kumwaga ndani.
Ni kisa ambacho kimewashangaza wengi, huku maafisa wa polisi wakisubiri kumfungulia mashtaka James atakapopata nafuu.
James Kioho tumemleta hapa Thika Level 5 Hospital na anaendelea na matibabu. Saa hii tunataka atibiwe, ndio baadaye tutamfungulia mashtaka, tumpeleke kotini kwa kuua watoto hao wawili na yeye mwenyewe pia kutaka kujitoa uhai.
George Maringa, KTN News.
Na mtazamaji, hayo.